Jina la Yesu Kristo. Hakuna wa kufanana na Yesu, na wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu, wa kufanana, hakuna wa kufanana na Yesu, kufanana. Oh, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, hakuna wa kufanana. Oh, anastahili, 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 hakuna wa kufanana. Upokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, hakuna wa kufanana nawe. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Umebarikiwa sana mtu wa Mungu. Unaweza pata nafasi ya kuketi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Inua mkono wako wa kulia juu na ukiri ya kwamba mimi ni mshindi. Bwana asifiwe. Tulisema ya kwamba imeandikwa wewe ni mshindi, imeandikwa Bwana amekupa kushinda. Soma, kubaliana na hiyo, amini hiyo, sema hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Imba hivyo, tafakari sana sana, tafakari sana sana, tafakari ya kwamba mimi ni mshindi, kwa sababu ujue ya kwamba kuna nguvu katika kufikiria kwako ama kuwaza kwako. Na Mungu atusaidie. Pengine nikipata muda nitakuja funza hii nguvu ya mawazo yako ama nguvu ya uwazavyo. Nilikwambia kitu cha kwanza ambayo nilikuambia unapaswa kukuwa mwangalifu sana ni nani wako karibu na wewe. Bwana asifiwe sana. Kushinda shetani. Ya pili, kwa sababu shetani pia huwa anashindwa kukufikia. Tuliona alijaribu kumfikia Yesu, lakini alifanya nini? Alishindwa. Alitumia nani? Aliyekuwa karibu na Yesu. Tunaona pia Wafilisti. Wafilisti walikuwa wanaakilisha ufalme wa giza. Walishindwa kumfikia nani? Samsoni. Walitumia nani? Aliye karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Absalom alishindwa jinsi ya kuweza baba yake, alitumia nani? Washauri wa baba yake. So tukasema ya kwamba mtu wa kwanza tunapaswa kukuwa mwangalifu na yeye ni mtu yeyote aliye karibu na sisi, kinyume na sisi, ambaye amevaa mavazi ya urafiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo sasa la kwanza ambalo ni kuu zaidi la kuleta mabadiliko sasa kwa maisha yako, ambalo unapaswa kulishughulikia vizuri kabla haujaomba, kabla haujafanya vitu vingine, maana usipoishughulikia hata uende kuomba itakuwa vigumu, ni uwazavyo. Uwazavyo ina shape maisha yako. Tumeona marafiki ni kukuwa uangalifu na wao, ni rahisi wao kutumika kutuweka chini, kwa sababu napaswa uelewe pia kama shetani atatumia aliye karibu na wewe kukufikia, unapaswa uelewe pia Mungu atatumia aliye karibu na wewe kukuwa baraka kwako. Lazima tujue hivyo. Bwana asifiwe. Lakini sasa tuangalie nguvu ya mawazo. Uwazavyo, nguvu ya uwazavyo. Uwazavyo inapeana mwelekeo ya maisha yako na ndiyo inapeana vile utakuwa, kwa sababu hii andiko ni ya nguvu sana. Awazavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Basi inamaanisha tunahitaji kushughulikia mawazo yetu kabisa, tuweke mambo mazuri kwa mawazo yetu, kwa sababu wewe kaa chini na uangalie hii, vile unawaza unakuwa hivyo. Mimi sijawahi ona kitu iko na nguvu kushinda mawazo. Hii Biblia inajaribu kutuambia kwamba mawazo yako iko na nguvu kubwa tena sana. Bwana asifiwe. Na ndio maana maskini aliambiwa Sema tu, sema tu, we ni tajiri. Unajua huwa tunasema kilicho kwa moyo. Ameambiwa tu, just imagine. Niingie kwa somo letu tuendelee. Hayo mambo mawili enda tafakari. Naomba Mungu anipe muda nichunguze vizuri, nikuje nikufunze. Enda tafakari kuhusu nguvu ya niwazavyo, maana mimi ninakuwa vile nawaza. Kwa hivyo kwa kifupi, hatutadanganya mpendwa tukisema mahali imefika, mawazo yako imefika hivyo. Hivyo ndivyo unajiwazia, unaendelea kukua vile unajiwazia. Na ya pili, kuna nguvu kwa kusema vile unawaza, maana maandiko imesema masikini sema wewe ni tajiri. Tosha tu, tosha tu. Hizi vitu mbili zina nguvu. Ninakuomba na njia moja mzuri ya kubadilisha mawazo yetu. Maandiko inasema katika kitabu cha Warumi 12, musifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya kwa nia zenu. Because unapaswa kuelewa hata kuokoka kwetu, ile kazi kubwa Mungu anaendelea kutufanyia ni kubadilisha mawazo yetu, hakuna kitu kingine. Kila mara mawazo yako ikibadilika, that's an achievement in the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yako inafaa kubadilishwa kuhusu kumjua Kristo. So, na ndio maana hii inamaanisha ya kwamba wapendwa, tusikilizeni neno kwa wingi. Kuna wahubiri wengi sana wanafunza. Tuko na wahubiri wa ukweli wanafunza vizuri. Tafadhalini tusikilizeni. The more unasikiliza neno hilo, ujue linakimbia mbio kubadilisha mawazo yako. It changes your soul. Mawazo yako iko katika nafsi yako. Hii kukuja asubuhi, unakuja si kuomba peke yake, unakuja kuomba. Tukimaliza kuomba, tunaanza kubadilisha nia yako kupitia hii neno. Sasa leo chukua ya kwamba mimi ni mshindi, na uanze kuwaza wewe ni mshindi, unaanza kukua hivyo. Sijui kama mnaona hiyo transformation. Yaani tu nikiwaza, niendelee kuwaza vile imeandikwa, mimi ni mshindi, na niwaze usiku na mchana, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Ninaanza tu kukua hivyo. You become a winner. Nguvu ya uwazaji. Sasa angalia vile mawazo yako imeharibu, imekupatia maisha mbaya. Bwana asifiwe. Angalia mawazo yako vile imekupatia nini? Maisha mbaya. Hiyo inamaanisha kwamba ukiwaza hiyo kazi itaanguka, hiyo kazi itakuwa hivyo, itaanguka. Haleluya. Musa akiinua mikono yake juu, wana wa Israeli wanashinda na maadui pia wanashindwa. Kwa hivyo kuinua kwa Musa mikono juu kulikuwa kunafanya kazi mara mbili. Kulikuwa kunashughulikia maadui na pia kulikuwa kunashughulikia wana wa Mungu. Jana niligundua ya kwamba kumbe Mungu pia maadui zangu hajawawacha hivyo, amewapatia pia kushindwa. Every time Mungu anapokupatia kushinda, chochote kiko kinyume na wewe kimepatiwa kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wakati wa sisi kuinua mikono, ni wakati wa sisi kwenda mlimani. Hiyo ni kuenda, ni kuomba. Nguvu ya maombi, tuombeni wapendwa. Nasema karne yako tuliyoko, wakati ambao tupo, usi wakati wa kusukuma uombe, usio wakati wa kukubembeleza uombe, hata hisi wakati wewe kuambiwa uombe. Hii ni wakati wa wewe kuenda kuomba. Hii ni wakati wa wewe kuomba, kwa sababu ya ufahamu ambao uko nayo, nguvu inayopatikana katika maombi. Musa akaambia Joshua, chagua watu mteremke chini, na mimi nachagua watu naenda juu. So tumeona lazima tuende kwa ground na lazima tuende kwa higher ground. Kumbuka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 na pia 7, waliambiwa bomoeni madhabahu zao zilizo juu milimani na zilizo chini. Kila mara kuna juu na kuna chini, na nilikuambia kuna juu na kuna chini kwa sababu niko na mwili hii ni ya chini na mwili yangu ya roho ni ya juu. Lazima nichukue ushukani sana sana katika mwili ya roho, kwa Sababu ninavyowaza katika roho yangu, physically ninakuwa hivyo. Kwa hivyo ninapopigana katika ulimwengu wa kiroho, nikishinda nimeshinda physically. Musa akasema mwende chini, mimi niende juu. Mwaka huu nakuombea katika jina la Yesu, usitegemee kuomba peke yake alafu wache kufanya kazi, haitafanya vizuri. Usitegemee hapa, ninaona Nairobi watu wanaambiwa wakuja na mafuta wakaweza kumiliki magari, wakaweza kumiliki bidii ya watu. Hauwezi miliki bidii ya mtu katika jina la Yesu. Nimeona watu wakipewa mafuta na wanaambiwa, Biblia imesema enendeni mahali nyayo za miguu yenu itakanyaga, mmepewa. Unapata nimepaki gari hapa nje, umepaki gari hapo nje, mtu amekuja na anointing oil, anaekelea gari ya wenyewe mkono, anasema ninamiliki gari kwa jina la Yesu. Haiwezi fanya kazi hiyo, ni laziness. Hiyo ni kutegemea kuomba peke yake. Leo nimekuja kusema hauwezi miliki gari ya mtu ambaye anaomba, akimaliza kuomba anaingia kazi, anafanya kazi, ananunua gari. Wewe ukuje na uvivu ya kuomba peke yake. Kuomba bila matendo haina matokeo. Biblia tayari imesema kazi ya mikono yako imebarikiwa tayari. Kazi ya mikono yako imebarikiwa. Kaa hivyo tuone kama kuna kitu utaona. Lazima sacha vile imeandikwa, kazi ya mikono yako imebarikiwa. Sasa ninachukua hatua, naenda kufanya kazi. Ukifanya kazi unaona hizo baraka kwa jina la Yesu. Leo nimekuja kusema mwaka huu hakikisha unaenda mlimani na hakikisha unaenda kwa ground katika jina la Yesu. Hakikisha unaenda mlimani na hakikisha kwa ground pia unaingia katika jina la Yesu Kristo. Tuache kuomba, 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 kuomba na hatufanyi chochote, hakuna kitu tutaona. Musa akasema nitapanda mlimani, na maandiko inasema alivyoinua mikono yake juu, maadui walishindwa na watu wa Musa walishinda. Si mtu ajenge imani katika jina la Yesu ya kwamba ushindi wangu uko katika maombi. Siwezi enda maombi na nishindwe kwa kiwanja, siwezi enda maombi na kwa ground nishindwe. Ninakimbia kwa maombi, ninainua mikono, ninaenda kazini, ninachukua ushindi katika jina la Yesu. Natangaza mwaka huu, the more utainua mikono, utaona ushindi na utaona kushindwa kwa maadui zako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni wakati wa kuomba katika jina la Yesu. Maandiko inasema Joshua ndiye anayepigana kimwili. Hiyo ni kumaanisha Musa alikuwa anapigana kiroho. Joshua ndiye aliyekuwa anapigana kimwili. Nataka uelewe hii mambo mawili kabisa mwaka huu tafadhali. Hizi vitu mbili haziachani. Wewe dharau mwili yako tu, wewe ione bure tu, lakini mimi najua hii ni hekalu ya Mungu na ninajua hii mwili yangu ni ya maana sana dunia hii. Nikienda mbinguni haina maana, lakini the more niko duniani, hii mwili yangu ni ya maana sana na ninaichunga tena sana, kwa sababu kuna vitu imepewa nafasi ya kufanya, na ikifanya ulimwengu wa kiroho pia una respond. Bwana asifiwe. Joshua ndiye physically alienda kupigana na Musa spiritually akaenda kupigana. Sasa haikutegemea risasi ambao Joshua alirusha, haikutegemea vile Joshua walipiga mtu ngumi, ilitegemea vile Musa aliinua mkono juu. Haya, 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 turudie tena. Haikutegemea nguvu ambao Joshua na timu yake walikuwa nayo, haikutegemea ujuzi wa kupigana ambao Joshua na timu yake walikuwa nayo, ilitegemea mikono ya Musa kukaa juu. Ndio maana nakuthibitishia, Mungu anatupatia ushindi. Mungu ndiye anatupatia ushindi, sio vitu ambavyo tunafanya, lakini bado hatuambiwi tusifanye.
Hatutasema Musa kwa sababu ukiinua mkono juu ndio wanashinda. Si basi Joshua wasiende? Wasiende vita. Wanaenda vita ya nini? Na si kupigana kwao ndio kunasababisha washinde. Ni kuinua mikono kwa Musa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pia Mungu hayuko kusupport laziness. Mungu hayuko kusupport laziness. Biblia inasema mali yote ni ya Mungu, si ndio? Lakini tuko Wakristo wengi hatuna hii mali. Kwa nini Mungu asichukue tu atupatie? Kwa sababu Mungu wetu sio kusupport laziness. Mungu anataka ufanye kitu. Na Mungu anajua kenye unafanyia kazi utakichunga vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi nataka mtu aamini siku ya leo ya kwamba Mungu ndiye unipatia ushindi. Nataka uamini ya kwamba vile ninaenda kufanya kazi, basi Mungu ndiye anayenipatia wateja. Mungu ndiye anayenipatia kuishi. Mungu ndiye anayenisaidia. Hii imenituma, nimekubali. Mungu ndiye anayenipatiaga kushinda ajali. Ni Mungu. Kwa sababu mimi naangalia naona sio kudrive gari vizuri ndio kunasababisha mtu asipate ajali. Uongo. Maana gari zote zinapata ajali. Si ati hao watu wanaendesha magari vibaya. Hizi trailer, kwani mtu anakuambia ameendesha trailer miaka 30, hiyo ni experience aina gani yako nayo? Bwana asifiwe. Siku hizi hata gari umepaka kando kwa barabara na unapata ajali. Mwingine anaendesha vibaya anakupata. Na kama wewe uko careful, kuna mlevi mwingine pande ile nyingine. Kuna mwingine amedrive 2 days bado hajalala. Anaweza akakukozia accident. Lakini mpaka sasa hatujafanya accident. Ni Mungu ametupatia kushinda accident, wapendwa. Sio kutembea mbio. Bwana Yesu asifiwe. Sema ni Mungu ametupatia ushindi kwa jina la Yesu. Ni Mungu ametupatia ushindi katika jina la Yesu. Na ninakuombea mwaka huu tembea kwa huo ushindi katika jina la Yesu. Deuteronomy chapter 20 verses number 1. Andiko la nguvu sana hili. La nguvu tena sana. Inasema utokapo kwenda vitani. Geuka mwenzako mwambie kumbe kuna kuenda vitani. Bwana asifiwe. Utokapo kwenda wapi? Vitani. Vita kumbuka haviishi. Kumbuka Old Testament ilijawa na vita. New Testament tuko na vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utokapo kwenda wapi? Kupigana vitani, kupigana na adui zako. Kama kuna kitu unapaswa ujue, uko na adui zako. Uko na vita vyako, uko na silaha za vita vyako, na uko na adui zako. Lazima ujue hivyo. Kila mtu yuko na adui kulingana na capacity na ability ambayo uko nayo. So adui mmoja ambaye tuko na yeye ambayo ni adui wetu wote ni ufalme wa giza. But nilikwambia uko na adui mara ngapi? Mara mbili. Uko na adui ambaye ni ufalme wa giza, na pia tuko na wanadamu ambao ni maadui zetu. Hiyo usisahau, hiyo usiwahi sahau maisha yako yote. Hiyo inamaanisha kwamba tuko na adui wa kiroho na tuko na adui wa kimwili. Kwa nini, Pastor? Kwa sababu niko na roho na niko na mwili. Adui wa mwili si adui wa roho, maana mwili haelewi mambo ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwili, roho hawezi tembelea mwili, maana hawaelewani. Hii lugha hawataelewana. Kwa hivyo roho anadili na roho na mwili anadili na mwili. Na mimi nakuambia ukweli, uko na adui wa kiroho. Uko na adui wa kiroho wetu ambaye ni ufalme wa giza, na pia tuko na wanadamu ambao wameenda to an extent ya kukuwa adui wako kiroho. Lazima uelewe hiyo, na uelewe uko na mwanadamu ambaye ni adui yako physically. Tumesema shetani, ufalme wa giza, automatic ni adui ya mtu yote ni Mkristo. Na sasa hapa kwa wanadamu tuko na wanadamu mara mbili. Tuko na mwanadamu ambaye hatumii chochote kupigana na wewe, anatumia mwili tu. Wivu alionayo ni ya kimwili, shida za kimwili, matatizo ya kimwili, ni adui yako kimwili. Na tuko na mwanadamu si adui yako kimwili, ameenda kuchukua nguvu za giza, Yako. Yaani huyu ni mtu ambaye anachukua picha yako anaenda kukupiga nayo kwa mganga. Huyu ni mtu ambaye atakuja kumwaga madawa kwa kazi yako. Kuna mtu ni adui ya kazi yako, lakini hatumii chochote, na kuna mtu ni adui wa kazi yako, lakini yuko mbioni kwa waganga kuhakikisha hiyo kazi inaenda chini. Sijui kama umeelewa hizo mbili. Umeelewa hizo mbili? Kuna mtu ako mbioni kwa waganga kukuharibu ili usifanye vizuri, lakini kuna mtu tu anakutakia tu usifanye vizuri, lakini hatumii chochote. Sasa utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako mwaka huu, maadui watatu: ufalme wa giza, mwanadamu anayetumia nguvu za giza, mwanadamu asiyetumia nguvu za giza. Biblia inasema hivi, na kuona farasi na magari, ni nini utaona? Sasa unaambiwa ukienda vitani kuna vitu utaona. Tuongee hapa. Kenye unaona ni cha kukupatia uoga. Unajua uoga mwingi ambayo tunapata inakuja kwa njia mbili ama njia tatu. Tunapata uoga kwa kuona. Kuna kitu ukiona unapatwa na nini? Una uoga. Na kuna maneno ukisikia unapatwa na uoga. Na kuna kitu ikigusa mwili wako pia inaleta uoga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika vita tunaambiwa kuna vitu utaona. Na Daudi alipoenda katika vita aliona nani? Goliath. So katika vita, mpendwa, aidha ni vita vya kazi, aidha ni vita vya nini, kuna vitu utaona. Sasa lazima ukuwe mwangalifu sana na vitu zenye unaona, maana kenye unaona kinaweza kikatumika kuweka uoga kwako, ukakosa endelea katika vita. Utaona farasi na magari na utaona watu wengi kuliko wewe. Biblia inasema na Mungu akuokoe kutokana na maadui zako walio na nguvu kukushinda wewe. Mm-hmm. Unajua kuna maadui wana nguvu kukushinda. Kuna adui unasumbuana naye ana nguvu ya pesa kukushinda. Kuna adui unasumbuana naye ana nguvu ya connection kukushinda. Hizi zote. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema utaona vitu kadhaa. Utaona farasi, utaona magari na utaona watu wengi kuliko wewe. Kwa hivyo kila mara hatutakutana na adui ambaye ni mchache kutushinda. Tutakumbana na adui ambaye pia ana nguvu kutushinda. Kumbuka hapa hatuongei kuhusu watu, hatuongei kuhusu farasi, hatuongei kuhusu magari. Hapa katika Old Testament vitu adui ya Israeli alikuwako ni mataifa, haikukuwa ni shetani. Sawa sawa. So vile sisi tunapigana na ufalme wa giza, wao walikuwa wanapigana na mataifa. Sasa sikiliza, tukija kwa New Testament, baada ya Yesu kufufuka, sasa hii si farasi ya mwili, hii sasa ni farasi ya roho. Hii ni magari ya roho. Hawa ni watu wengi wa roho. Hizi ni hali sasa tunazibadilisha kuwa hali zilizo kinyume na wewe. Inaweza kuwa magonjwa, inaweza kuwa ukosefu, inaweza kuwa chuki. Sasa hizi ni hali ambazo tunakumbana nazo. So tunapoongea kuhusu hii maneno, unajua ubadilishe katika ulimwengu wa kiroho. Hizi ni challenges, hizi ni vitu ambazo ziko kinyume na wewe. Hizi sana sana ni hali. Hizi si vitu physical sana. Sana sana hizi ni hali ambazo tunakumbana nazo. Unaweza ukaniangalia hivi, lakini jinsi nilivyo nina vita kali inayopigana ndani yangu, lakini haionekani. Tunaelewana? Tunaweza kukuangalia hivi, lakini kuna kitu unapambana nayo sasa hivi. Kuna kitu unavurugana nayo kwa akili, kuna kitu unadili nayo kwa maombi. Hali za kisasa, adui wa kisasa sana sana haonekani. Sasa tunaambiwa kwamba kuna hali zingine ziko kinyume na wewe, na hizo hali zina nguvu kukushinda.
Unaweza kumbwa na hali nyingi ambayo iko kinyume na wewe, na ukiangalia unaona ni zaidi yangu hii, hii ni zaidi, hii vitu ni too much. Kumbuka Mungu hutuokoa na adui yetu aliye na uwezo kutushinda. Kumaanisha kwamba Bwana anajaribu kutuambia saa zingine, unajua unaweza pigana na mtu, mtu anaweza kuwa anakusumbua, lakini kulingana na vile alivyo, connection na kila kitu ikupatie woga. Wewe uone Nyagacho, ika police station kako Nyagacho, kamepatia watu wengi kiburi sana. Mtu tu kujuana na polisi pale. Unajua utu tu vita twa ujinga ujinga kwa ploti. Unajua tunapea mtu nguvu, anaongea vibaya na sumbua sumbua watu kwa sababu hapa na rafiki mmoja hapo polisi. Nafikiri ukienda pale polisi ya Nyagacho usikilize, kuna kesi kesi twa upuzi twa ujinga. Na ni twa mtu tu kujifanya kwa sababu anajuana na nani? Na polisi. Maana anaweza mpigia tu dakika moja kuja hapo asumbue sumbue watu. Sasa mara nyingi tunaogopa watu wengine kwa sababu tunasema huyu ni polisi, anajuana na polisi, anajuana na mdosi, akichukua hatua itaniumiza. Biblia inatukataza kuogopa watu walio na connection kutushinda. Biblia inatukataza kuogopa watu ambao tukiangalia tunaona wana uwezo kutushinda. Tunapaswa kumwambia Bwana, niokoe na huyu adui aliye na connection kunishinda. Baba, supervisor wangu amekuwa adui yangu na ako na connection na mwenye kazi. Baba, niokoe na yeye katika jina la Yesu. Ninaomba mwaka huu katika jina la Yesu, adui yeyote ana nguvu kukushinda, adui yeyote ana uwezo kukushinda. Bwana akuokoe kutokana na adui aliye na nguvu kukushinda, mtu anayetumia uwezo aliyenayo kukusumbua, mtu anayetumia connection aliyonayo kukutatiza. Ninaomba Baba akufungue, ninaomba Mungu akukomboe kutokana na wao katika jina la Yesu. Ninaomba Baba akupatie ushindi katika jina la Yesu. Hapa sokoa mama wanasumbuana kwa sababu mtu anajuana na kanjo. Hizo ziko hapa kwa sababu mtu anajuana na kanjo. Sasa anakuwa kichwa ngumu, anasumbuana mtu because anajua ako na connection. Mwaka huu Mungu akupatie ushindi kutokana na watu wa aina hii katika jina la Yesu. Biblia inasema ukiwaona watu walio wengi kuliko wewe, number one, usiwaogope. Inua mkono juu, sema sitaogopa. Sema sitaogopa. Sema sitaogopa. Sijui tayari ni nini umeona. Nasema Biblia inasema usiogope. Sasa tunaambiwa kwa nini tusiogope? Haleluya! Kwa kuwa Bwana Mungu wako, kwa kuwa Bwana, haisemi kwa kuwa Bwana Mungu. Nilikwambia jifunze kusoma Biblia na unaelewa, na unaelewa hatua baada ya hatua. Hapa haisemi kwa kuwa Bwana Mungu, inasema kwa kuwa Bwana Mungu wangu. Ikisema sasa Bwana Mungu wako, hii inamaanisha kwamba kuna a deeper relationship, kuna uhusiano zaidi wa kibinafsi. Na leo nimekuja kutangaza anaitwa Bwana Mungu wako katika jina la Yesu Kristo, yupo pamoja nawe. Pointi ya pili katika jina la Yesu, uhakika wetu wa victory ni kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Leo ninakuomba katika jina la Yesu, unapoondoka hapa, kama utasahau vitu yote, usisahau Bwana Mungu wangu yuko pamoja na mimi. Ukiwa kazini, Bwana Mungu wangu yuko pamoja na mimi. Ukiwa barabarani, ukiwa nyumbani, popote ulipo, Bwana Mungu wako yuko pamoja na wewe. Simama juu kwa miguu yako, miinulie mikono yako, mwambie Bwana asante kwa sababu si yuko peke yangu. Baba ni asante kwa maana uko pamoja na mimi, uko pamoja na mimi, uko pamoja na mimi. Ikataribabu shalaba rabrasendekapereza ikarabarosaya. Si ni vizuri ujue hivyo ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe? Si ni vizuri ujue hivyo ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe? Si ni vizuri ujue hivyo ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe?
Ni vizuri ujue hivyo, hauyuko peke yako, hauyuko peke yako. Kwa nini unakuwa na wasiwasi na Bwana yuko na wewe? Kwa nini uogope na Mungu yuko na wewe? Walio na Bwana hawapasi kuogopa. Usiogope, usiogope, maadui zako ni wengi. Usiogope, usiogope, usiogope. Wako na connection, lakini usiogope, usiogope maisha, usiogope kutakuwaje, usiogope kutakuendaje, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Ni jambo la maana mwaka huu ni kujua ya kwamba Bwana yuko upande wangu, yuko pamoja na mimi. Bwana uko pamoja na mimi, si yuko peke yangu, bali Bwana uko pamoja nami. Baba nakushukuru, Baba nakuinua, Baba nakutukuza. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Patie Bwana Yesu makofi mazuri, umebarikiwa sana. Nazidi kuchukua nafasi kukaribisha mtazamaji wangu katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu. Tuandamane pamoja. Kuna kitu Mungu anafanya kwa maisha yako na kuna kitu Mungu anakuthibitishia mwaka huu katika jina la Yesu. Sometimes tuko na Wakristo ambaye hudhani wako peke yao, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Share video hii kama bado hauja share, share kwa yule mwingine, yule mwingine, ili ukaweze kukua baraka kwake katika jina la Yesu. Naitwa Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Kanisa la Winners Celebration Center linapatikana Kericho Town, nyuma ya Shivling Supermarket kwa uwanja wa Swag Driving School. Ukija pale utapata jengo kubwa limejengwa na vioo. Hapo ndipo tunakutana kwa ajili ya ushirika. Nikukaribishe Jumapili. Sikiliza, Mungu aliniongelesha Disemba na akaniambia nifunze hii Januari ya kwamba kuna watu katika hali umekaa kwa hiyo hali sana zaidi ya ile muda unapaswa kukua hapo. Narudia tena, kuna watu uvumilivu ulionayo sasa sio ile ya tunda la Roho Mtakatifu, maana we really need to be very careful. Sometimes unavumilia na unangojea kile ambacho hakipasi kufanyika na muda wako ulipita kitambo. Taongea kuhusu Daudi. Kuna kipindi Daudi alikuwa jangwani akichunga, kipindi hiko kiliisha na aliitwa kupitia Samueli akatoka. Kuna kipindi alikuwa town. Kuna kipindi Daudi alikuwa anaua dubu. Dubu wanapatikana wapi? Msituni. Simba wanapatikana wapi? Msituni. Kondoo inachungwa wapi? Msituni. Na kuna kipindi iliisha, akawachana maisha ya dubu na kondoo, akaingia town, akaanza kudeal na magiant ya town, akina Goliath. Sikiliza, kuna watu masaa yako ya kuchunga kondoo iliisha, unapaswa kuwa tao, lakini bado unachunga kondoo. Mungu amenipaka na upako ya kukutoa katika hali ambayo umekaa zaidi ya muda ambao ulipaswa kukaa hapo. Yesu akaambia ndugu zake, masaa yenu ni kila saa, lakini masaa yangu bado. Bwana asifiwe. Ninataka kuongea na wewe. Kuna promotions ziko nyingi. Levels of glory in our lives are so many. But sometimes where you are, ulikuwa unapaswa kuwa ulitoka mwaka jana, but you are still there. But you are still there. Imagine kuendelea kuishi na kukua mahali ambapo unapaswa kuwa ulitoka kitambo, unapaswa kuwa kwingine. Jumapili hii ninakuja kuongea kuhusu mambo haya, na Mungu amenitia mafuta. Nitakuombea kukutoa kwa hali ambayo bado unakaa na sio yako. Kuna kipindi, kuna watu wanapitia pain na kipindi chao cha pain kiliisha kitambo, but bado unaendelea na pain, unaendelea na pain, bado unaendelea kuvumilia, bado unatuambia, bado namngojea Bwana, bado namngojea Bwana, na ile pain ilisha change, inaanza kukuumiza. Let me tell you, kila barabara ya pain ambayo inapaswa kupitia, ambayo ni mapenzi ya Mungu, inapaswa kunifunza kitu. Nikikaa kwa hiyo pain kipindi kirefu, nikae zaidi, ikianza kuniumiza, inaniambia time ya kukaa hapa ilishapita. Na tuko na watu wengi mahali huko unapaswa kuwa Hauyuko hapo saa hii. Kuna mahali unapaswa kukua. Sunday nitaongea hii na nitakuombea hii na utaniambia level of glory kwa maisha yako, utaniambia. Kuna mtu kutakuwa na shift ya kibiashara, kutakuwa tu na change kibiashara, kwa sababu kuna kiwango ya biashara unafaa kuwa umeshift, lakini bado uko pale pale. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Na unaenda kumwona Mungu. Si Mungu akubariki sana. Tukutane nawe kesho tena. Amen. Shika sadaka zako.